Tukiachana na siasa ni kwamba familia za waliotekwa nyara au kuuawa mjini Nakuru zilifika katika majengo ya bunge kuwasilisha malalamishi yao. Familia ya Brian Odhiambo, Justus Purkor na Brian Stingo zinadai haki huku zikitaka Ziwa Nakuru kutangazwa eneo ambalo uhalifu umetekelezwa. Malalamishi yao yalipokelewa na maseneta Dan Maanzo, Okiya Omtatah na Mohamed Faki.
Wakiwa wameandamana na maafisa wa kutetea haki za binadamu, familia tatu kutoka Nakuru zilifika katika majengo ya bunge. Lengo lao likiwa moja.
Justice for Brian. Justice for Brian.
Maafisa wa polisi wa kuzuia ghasia nao walikuwa hapa kuhakikisha usalama unadumishwa.
Shakahola, Nakuru, Shakahola.
Tarehe 18 Januari mwaka 2025, Brian Odhiambo alichukuliwa na maafisa wa KWS mchana peupe mbele ya mamake.
Mtoto wangu alichukuliwa kwa macho yangu nikiona, mpaka akarushwa kwa gari ya KWS nikiona. Kuanzia tarehe 18 Januari 2025 mpaka saa hii sijui kwenye mtoto wangu iko. Sijai muona.
Justus Poruko naye alipatikana akiwa ameaga dunia na mwili wake kuchukuliwa na maafisa wa KWS mjini Nakuru.
Kapatikana Nakuru kama amekufa, kashukuliwa na KWS wakapeleka, ikaenda na watu ya intelligence wakapeleka moshare, tukaenda tukafuatilia, tukasema tunafanya postmortem, ikafanywa postmortem, tukaona siko hata na injuries, ilikuwa imegongwa kichwa pia huku, na tukaona ni kuuawa, si kufa kwake ama si kubebwa na maji.
Kilio ni kama hicho kutoka kwa mamake Brian Stingo ambaye alitoweka mwezi Julai mwaka 2022.
Mtoto wangu alipotea 2022 mwezi wa 7. Nimetafuta na alipotelea hapo kwa Kempak.
Waliwasilisha malalamishi yao kwa maseneta watatu wa kamati ya sheria na haki bungeni.
And we are going to make sure that we go to the location where these things happened.
Yes.
And we have a period of 60 days, and the Senate must deliver.
Already one is found dead. The postmortem does not match what KWS said could have killed him. And the one who is missing, who they took away, we are sure they have him. Let them give a hint.
Lakini tutawahakikishia kwamba bunge la Senate litavalia njuga hizi petition na kuhakikisha kwamba haki inapatikana.
Hata hivyo, familia hizi bado zingali na wasiwasi kuwa kilio chao hakitasikizwa.
Kama sheria itachukuliwa tu, hata sisi basi raia tutaisha sisi wote. Hakuna mtu atatuangalia basi. Kama serikali watajitolea kutuangalia basi sisi hata sisi tutaisha. Sisi tutakuwa ni kitu haina maana Kenya.
Tusaidieni tu tupate Brian. Kama ni mfupa tutashukuru, kama ni kitu yote tutashukuru. Tusaidieni tu tupate justice ya Brian.
Justice for my son Brian. Justice. Justice for my son Brian.
Justice. Familia za waliotekwa nyara, waliopotea kwa njia tatanishi na wale waliouawa chini ya mikono ya maafisa wa huduma za wanyamapori nchini, ikifika katika majengo ya Seneti na kuwasilisha mawazo yao kwa wale maseneta. Kinachosalia sasa ni maseneta kuweza kuhakikisha kwamba malalamishi haya yameweza kutekelezwa. Ode Francis, runinga ya Citizen, katika majengo ya Seneti hapa Nairobi.